Right. Right. Unataka nini katika maisha yangu? Unapenda ninavyodhalilika, si ndio? Si ndio? Sitaki tena ukaribu na wewe.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe.
Babe, vipi? Mbona mpaka leo hujafanyia kazi swala langu?
Nakumbuka, lakini kwa sababu nina vitu ambavyo navifikiria, pia swala hili halihitaji sana mambo mengi kwenda haraka, kwa sababu natambua ni jambo la muda.
Babe, mimi naelewa kila kitu.
Yes.
Lakini mimi nimechoka kusubiri.
Ni kweli, lakini hali halisi ya maisha yetu unaitambua, tunaona. Sasa hivi maisha hili imebadilika mama. Najua unanivumilia. Basi tumetoka mbali, lakini tulipofika hapo usikate tamaa. Maanake kwa ni mafanikio hatuwezi kwenda kirahisi. Wote hao unaowaona hawakuanzia kufika tu kuwa juu.
Okay baby.
Yes.
Mimi nakuelewa sana.
Na mimi najua unanielewa.
Nakuombea Mungu akusaidie uweze kunifanikishia jambo langu.
Sure.
Yeah.
Hey. Hii ndio sababu ambayo inafanya nikupende kila siku.
You know what? I love
Hey. Oh, I love you too.
you. Okay.
Tuombe Mungu uzima, nitafanya kazi usijali, sawa?
Sawa baby.
Usikate tamaa. Sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay. Naenda pia ukumbuke kuniombea huko na kwenda na wewe pia. Maana siku hizi bwana, unajua kwenda kazini kurudi nyumbani pia naye inahitaji mbona uvumilivu hasa kwenye mambo yetu kama haya.
Usijali baby. Nipo kwa ajili yako.
Unajua wanaume wengi tunapata furaha sana endapo tunarudi nyumbani na machungu, lakini tunapoza na furaha. Yeah.
Jiandae, unachelewa.
Na hapa nataka niwahi kidogo. Maana si unajua kazi zetu zenyewe hizi, itabidi tuwahi asubuhi tuweze kujua baadaye mifumo ya kazi. Sawa.
Okay baby.
Sasa
Nikutakie kazi njema.
nawe pia. I love you.
I love you too.
Okay. Take care basi, kwa makini.
Take care too.
Okay.
Baby. Baby right. I'm back.
Karibu.
Karibu unanitia ndani.
Wow, baby.
Oh.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi. Kwani umeficha nini?
Hamna kitu.
Oh. Okay. Karibu ndani. Karibu.
Asante.
Pole na kazi mpenzi.
Asante. Vipi? Umeshindaje?
Nimeshinda salama, sijui wewe.
Nami pia namshukuru Mungu.
Kweli. Haya.
Sasa sikiliza mpenzi. Leo na kitu kimoja. Kitu hicho ni
Nini?
surprise.
Surprise, surprise, surprise. Okay. Naomba nione.
Number one.
Ehe.
Surprise au ni hivyo? Yes. Fumba macho yako.
Okay.
Sawa. Usifumbue mpaka nikwambie. Usifumbue macho. Kweli mboni wewe. Okay. Open your eyes. Slow.
Nini nini babe?
Sijui ni nini. Unafikiria ni nini?
Babe. It's camera.
Yeah, it's camera.
Oh. Oh.
Unajisikiaje?
Baby. Unajua unanifanya nijisikie kulia.
Kwani nijisikie kulia?
I'm so happy. Thank you baby.
Kweli. Kweli. Napenda furaha yako ndio maana nafanya yote. Sawa.
Nakupenda sana.
I love you too so much. Okay. Ila kitu kimoja. Ili furaha yako itimie na furaha yangu itimie. Ningependa kufanya kitu kimoja. Yeah.
Kitu gani?
Nataka unifanyie kama unavyopenda ili nione unaweza.
Oh. Tunafanya tu alkapera.
Sawa, haina shida. Nini unaweza?
Hello, ladies and gentlemen. Mimi ni Light. Natokea katika kipindi chako pendwa cha mapenzi. Sijui unanielewa.
Oh.
Unataka kujua huko kwenye mapenzi kuna nini? Ungana na mimi.
Oh. Ipo nzuri. Ipo nzuri.
Kweli?
Nadhani utaniangusha. Hebu rudia tena.
Oh, baby.
Usichoke.
Haya, sawa.
Rudia tena, rudia tena.
Sawa, narudia.
Si unapenda? Usichoke. Haya, okay. Tena tena.
Hello, ladies and gentlemen. Mimi ni Light. Napatikana katika kipindi chako pendwa cha mapenzi. Unataka kujua leo tuna mgeni gani humu ndani? Ungana na mimi.
Oh. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Na imani utakuja kufika unapotaka.
Yeah, why not?
Kwa sababu una kitu ndani yako.
Utu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, muda mwingine du, natamani ku.
Uko wapi kipenzi? Mimi nimefika hapa, naona kuna magari magari hapa amepangana pangana mengi mengi. Na kama kachochoro hivi. Fanya upesi basi. Ah, sawa. Ah.
Emi. Emi. Karibu.
Asante shoga yangu.
Ndio kwetu nikwambia sasa hivi chumba changu hicho hapo.
Sasa unaona hivi, yaani umeweza kujitegemea tu hivi, yani haya umeanza kuogopa. Jitahidi shoga yangu. Naona kwako sasa hivi.
Eh. Karibu.
Yeah.
Emi. Babe.
Oh yes.
Umesahau kofia yako.
Oh, unajua tena mambo mengi kipenzi, ndio maana nakuwa vitu vingine napitiwa pitiwa.
Unajua nini baby? Sasa hivi jua ni kali sana. Sasa ukitembea bila kofia unaweza ukafubaa.
Emi. Vipi kwema?
Alafu mimi sitaki kufuba.
Asante sana kwa kunijali kipenzi.
Sikujali mimi.
Hakika kabisa, maana wewe ndio furaha yangu.
Emi, please, ingia ndani.
Bye kipenzi.
Bye.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua.
Emi. Vipi kwema? Karibu. Nisikie kwa nyumbani. Vipi?
Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama.
Naomba maji ya kunywa.
Kwani huyu kaka alopita hapa anakaa humu ndani?
Eh, anakaa humu ndani. Vipi kwa?
Na yule dada alotoka nje?
Wewe ndo mke wake?
Mke wake?
Eh, mke wake.
Ina maana ameoa?
Wenye kuoa sidhani, ila mimi ninavyojua ni mke wake anaishi naye. Vipi kwa?
Unajua nini rafiki yangu? Huyu kaka mimi nilishawahi kuwa naye katika mahusiano hapo nyuma.
Ushawahi kuwa naye katika mahusiano?
Lakini tukagombana yani, na sababu ni mimi mwenyewe. Na najutia sana katika hili. Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako yananisumbua, muda mwingine du, natamani kujiua. Ni sawa haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ni mume wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Ni sawa haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ni mume wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Nikwache ama uniache, nikwache ama uniache, nikwache ama uniache, nitatulia.
Wow. Ah, kwa vizuri. Nimeipenda lakini hapo kuna mapenzi ya kupretend hapo inakaa ujumbe fulani.
Ndo akili kichwani mwako. Sasa bibi, tusipoteze muda. Mimi nimekuja hapa, unajua mimi nina jambo moja hivi linaniumiza kichwa na linanikera.
Jambo gani?
Baby, mimi hii simu nimeichoka. Kila siku unaniambia nakununulia simu, nakununulia simu. Yaani
Sikiliza. Ina maana upendo wangu kwako hauthamini?
Baby, upendo ni upendo. Alafu ukija kwenye swala la simu, baby, simu ni kitu kingine, unanichanganya unajua. Ukianza habari za siasa zako huko unanikera. Mimi nataka simu. Mimi simu nimechoka. Unanizalilisha mbele ya marafiki zangu.
Sikiliza. Hali yangu halisi ya maisha unafahamu. Na siku zote vitu vizuri huja, sio kwa haraka haraka kama unavyodhani hivyo.
Yaani vinakuja tu from nowhere, yani vinakuja, simu hiyo na idaka, na boksi lake nafungua ndani. Fanya kazi ununulie vitu unavyovihitaji. Unadhani watu wanaopendeza huko nje wanapendeza tu kiolela holela? Wanagharamikiwa na wanaume zao. Na wewe gharamikia kilichokuwa cha kwako. Wewe vipi? Unajisahau sana Zungu, unajua, unasikia? Unajisahau. Mimi unanikera bwana. Tunapoelekea tutaseparate kwa kweli.
Nisikilize, sio kama najisahau, sio kama najisahau. Najua nini nafanya.
Unafanya nini?
Mimi ni mpambanaji.
Sikiza nikwambie sasa. Pambana upambanavyo. Nakupa siku hizi. Sijui umeelewa ninachokwambia? Nakupa siku ngapi?
Siku mbili.
Tena hizi ni nyingi sana kwako. Yaani ni nyingi mno. Usiponikamilishia hicho kitu ninachokihitaji. Yaani babangu utakuja kuniona na roho mbaya mno. Yaani hata unikute wapi na kabwa na vibaka. Fanya kama vile hujaniona vile, sawa eh? Si unanielewa?
Kwa nini umeamua maamuzi haya?
Kwa sababu naona unachosha afu unajisahau. Na unajisahau kabisa kama mimi ni nani kwako. Nimemaliza. Ndani ya hizo siku mbili.
Pole sana shoga yangu. Kwani bado unamtaka?
Ndio bado namuhitaji.
Usijali, kwa kuwa umeshafika kwangu nitakusaidia.
Utanisaidia?
Wewe usijali, nitakusaidia. Karibu.
Moyo wangu tu mikutona nisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu.
Twende tukaketi.
Mwenzako
Hapana, hiyo ni chafu. Uione kama ni chafu?
Yaani tatizo lako ukivaa nguo hauchafui, kwa hiyo inakuwa mimi ngumu kutambua nguo chafu.
Kwani wewe unifuatilie jamani? Eti. Yeah, nitaitumia kwa sababu kidogo hali ya hewa si unajua.
Okay. Ila babe, kabla ya yote kuna kitu nilikuwa nataka nikushirikishe unisaidie.
Yes.
Kuhusu lile jambo langu, nimefikiria vipindi hivyo viwili.
Yes.
Sasa nilikuwa natamani unisaidie kuchagua kimoja wapo kwa sababu mimi vinanichanganya.
Ulifikiria kumbe kuanzisha vipindi viwili pia umepata machaguo.
Yeah. Ambayo kipindi kimoja ni Uswahilini Kwetu. And kingine ni Je, unaishi kwenye ndoto yako? Sasa vinavutana, nashindwa kuelewa kipi ni kizuri.
Vizuri. Kwanza nikupe hongera kwa sababu umeweza kuchagua vitu ambavyo vinaendana na hali yako au kitu kipendacho. Ah, sawa. Kwenye hii Uswahilini Kwetu naona wengi sana wamefanya. Sawa. Lakini Je, unaishi kwenye ndoto yako? Ni kitu kizuri kwa sababu sidhani kama wengi watu wa sasa hivi wanaishi kwenye ndoto zao.
Yeah?
Au unaonaje?
Ni kweli.
Kweli? Kweli kabisa. Kwa sababu sidhani kama Mangi alipanga kuuza duka. Ipo hivyo.
Okay baby, asante.
Sawa. Nadhani hiyo Je, unaishi kwenye ndoto yako ni nzuri zaidi. Sawa. Basi sawa, tutaongea nikirudi.
No baby.
Nini?
Naomba dakika moja au mbili tu, kuna kitu nataka.
Ah, hapana, nikiongea nikirudi nitapata muda mrefu.
Babe. Dakika mbili tu, kuna kitu nataka nifanye.
Mbili.
Yeah.
Kweli? Basi.
Sasa babe, hapa inabidi niwaangalie audience.
Yes.
Alafu nitakuwa na kuangalia wewe na waangalie na audience ili mradi waweze kuelewa tunachokifanya. Sawa?
Sawa.
Aya, okay. Hello Watanzania.
Mimi ni The Light. Napatikana katika kipindi chako pendwa cha Je, unaishi kwenye ndoto yako? Yaani leo hii hapo ulipo ilikuwa ni ndoto yako. Sasa leo niko na mgeni wetu hapa mzuri sana. Nataka nijue kuwa anaishi kwenye ndoto yake. Unataka kujua nini kuhusu huyu mtu? Basi kama unataka kujua chochote kuhusu huyu mtu, karibu jiunge nami. Karibu sana.
Asante kwa ujio wako, kwa wito wako pia nimeitikia.
Okay, karibu. Unaweza kujitambulisha majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Tori Zungu, ila wengi wanapenda kuniita Zungu.
Okay, mimi nitatumia Zungu mtazamaji. Zungu, je, unaishi kwenye ndoto yako?
Hapana, siishi kwenye ndoto yangu.
Unadhani ni kwa nini hauishi kwenye ndoto yako?
Nadhani ni mfumo wa maisha, maanake unabadilika kila kwa nyanja. Maisha yanavyozidi kwenda yanabadilika.
Okay, ndoto yako ilikuwa ni nini? Yaani ndoto yako ya kwenye maisha yako ulitamani kuja kuwa nani?
Ndoto yangu nitamani kuja kuwa daktari mkubwa.
Oho, wow. Nzuri sana. Sasa Bwana Zungu, unaweza ukatuambia sasa hivi unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi najishughulisha na biashara ndogo ndogo, namaanisha mjasiriamali.
Okay, ndugu mtazamaji, kama ulivyoona Bwana Zungu mpaka sasa haishi ndoto yake. Bwana Zungu alitaka kuwa daktari, leo hii ni mjasiriamali mdogo mdogo. Sasa hii inamaanisha kuwa kila mtu unayemuona, sio kila mtu anaishi kwenye ndoto yake. Ni asilimia chache sana ya watu wanaishi kwenye ndoto zao. Sasa kama unataka na wewe nije nikuoji, tafadhali usisite kunipigia kwa namba zinazopita hapo chini kwa ajili ya mawasiliano zaidi, na mimi nitakufuata popote pale ulipo ili kuambia Watanzania auishi kwenye ndoto yako, na hii itakusaidia wewe kupata connection na watu ambao wako kwenye ndoto yako. Karibu sana na patikana katika chaneli yako pendwa ya The Light TV. Bye.
Oh.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, muda mwingine du natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi. Zungu, fungua mlango babangu, mbona unanifanyia hivi? Mara moja tu tuzungumze.
Unataka nini?
Nataka niongee na wewe, na maana unanichukia kiasi hiko, nifungulie basi.
Mazungumzo gani haya chooni?
Zungu, mbona unanifanyia bado inaonekana unanichukia. Zungu.
Hapana. Tafadhali naomba uende kabla sijafanya kitu cha ajabu.
Fungulie Zungu, maana unaniumiza vidole.
Pumbavu, ndio ukome. Tena utoke hapo nje.
Baby,
Oh, hey.
umesubscribe yako?
Ushamaliza kuoga.
Oh.
Nimekumbuka sasa hivi.
Haya.
Kwa kwenye bega wewe.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo.
Okay, sawa. Sasa anza kushoot. Brother, upo tayari? Okay, sawa. Karibia sasa. Action. Sawa tena.
Hello guys, mimi ni Light. Napatikana katika kipindi chako pendwa cha Je, unaishi kwenye ndoto yako? Yaani hapo ulipo, hiyo ni ndoto yako. Tuko na mdau wetu mmoja, tunataka kwenda kupiga naye story. Basi ungana na mimi. Karibu sana. Sijui unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Alfa Yusuf Mselemu almaarufu Chebe Boy.
Okay, Chivi Boy. Mimi nitatumia Chivi Boy mtazamaji. Chivi Boy, unadhani hiki unachokifanya leo hii ni ndoto yako?
Ya, hapana, japokuwa sio ndoto yangu, ila ndoto yangu nilikuwa labda doctor, nilikuwa natamani niwe doctor, lakini kwa sasa bado sijafikia malengo yangu.
Okay. Unadhani ni kwa nini haujaifikia ndoto yako?
Kutokana na hali tu ya ugumu wa maisha ndio maana na bado imefanya nisifikie ndoto yangu.
Ushaikuwa kwenye mahusiano?
Ya, nishakuwepo kwenye mahusiano.
Hayo mahusiano yako mpaka sasa hivi yapo?
Hapana, sasa nipo single.
Unadhani ni kwa nini mahusiano yako hayapo?
Kutokana na changamoto tu za mahusiano ndio maana nimefanya niwe single bado.
Bwana Chidi Boy, tunaomba tuambie changamoto gani hizo ambazo zinakufanya leo hii wewe uwe single na wakati unakula unashiba, kaka mzuri kama wewe?
Usaliti.
Wow. Kwa hiyo inaonyesha Bwana Chidi Boy ulikuwa na mkono mfupi?
Hapana, sio mkono mfupi bali tu ni changamoto ambazo sijajua yeye kwake alikuwa anazifikiria vipi kwa mtazamo wake.
Okay. Ndugu watazamaji, kama mlivyoona Bwana Chidi Boy bado niko naye. Nataka nimuulize maswali mawili tu anijibu. Bwana Chidi Boy, unampenda msanii gani hapa Bongo?
Msanii wa Bongo ambaye nampenda ni Moni Centrozone kwa sababu alikuwa na mistari fulani ambayo nilikuwa namwimbia mpenzi wangu. Naikubali sana hiyo ngoma yake fulani.
Wow. Hadi kumwimbia ulikuwa unamwimbia na bado akakuacha. Oh, so interested. Sasa Bwana Chidi Boy, unaweza ukatuimbia nyimbo yoyote ya Moni Centrozone?
Ngoja nikope labda mistari miwili mitatu. Sina ngoma full labda naweza nikaimba, ila na mistari miwili mitatu naweza nikakwambia. Ambao hata kwenye message nilikuwa naitumia nikianza na hivi: kwa jicho lako la ukungu nitazame mimi, ingekuwa Max ingekuwa A yasema nini? Hapo naishia hapo tu, naweza kuongeza pengine mbele kaenda kaifuatilia.
Chidi Boy, una neno gani ambalo unaweza ukashauri vijana wenzako?
Mimi neno la kuwashauri vijana wenzangu, kwa sababu nyakati hizi sio nyakati za kupambana na mapenzi, bali ukitafuta pesa ndio utaweza kupata kile kitu ambacho unakihitaji kwa wakati.
Okay, tunamaliza kama hivyo. Sikia pa kama baridi, jua imepenya. Kama joto joto, jua imepita hivi. Sijui unanielewa.
Sawa. Oh, pamoja sana. Pamoja. Unaona nenda.
Moyo wangu tu mikuto unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo Mimi nimekufuata
Emi, unataka nini? Mimi na wewe tuna mkataba gani?
Zungu, mimi nimekufuata wewe, mbona unakuwa na hasira?
Kwa kipi ulichokibakiza kwangu?
Zungu bwana, tusameheane tu. Kila siku mimi nakuomba msamaha, mimi nimekumisi.
Haiwezi kuwa hivyo. Umeshatupa jongoo na mti wake. Hawezi kurudi tena. Tafadhali naomba uende.
Ah, mimi siwezi kuondoka bwana Zungu. Mimi nimekumisi.
Sitaki tena ukaribu na wewe.
Mimi siondoki. Wewe nipige siondoki. Sio nataka kunipiga una hasira sana na mimi. Siondoki.
Nasema utatoka.
Ndio nimekosea, nisamee basi. Kila siku nakuomba wewe tu.
Si rahisi kama unavyofikiri.
Nakupenda mwenzio.
No, naomba utoke nje. Naomba utoke nje.
Mimi sitoki bwana. Yaani wewe kama ndo unanichukia hivi basi nipe hata penzi lako tu. Mimi nimemiss penzi lako babangu. Mbona unanifanyia hivi? Unanikatili unajua.
Sikiliza. Kipindi mimi naangalia kutengeneza penzi langu, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kulibomoa. Odi. Karibu.
Nikusaidie nini?
Nimekuja hapa mpango wangu nikuja kumaliza lile swala la mwanzo. Na nimeshauza baadhi ya vitu vyangu.
Zungu.
Ni wewe tu kusema kwamba nikuchukulie simu gani.
Sikiza nikwambie babangu, sawa? Nimeshachelewa. Sihitaji tena vitu vyako, sawa? Nimeshapata mtu ambaye anaweza akanimudu mimi na akanipa kila kitu. Kwa mimi na wewe tushamaliza.
Lakini kwa nini unanifanyia haya?
Zungu, naomba uende. Sawa? Zungu, naomba uende babangu. Shida nini? Mbona unaning'ang'ania? Niko peke yangu.
Shida sio kukung'ang'ania, shida ni furaha yangu. Ni sawa, lakini hupaswi kufanya hivyo. Kwa sababu mimi
Zungu, please, naomba uondoke babangu. Mbona unakuwa sana king'ang'anizi?
nisikilize.
Unaning'ang'ania nini?
Nagombania furaha yangu. Furaha yangu ndio inafanya yote nifanye haya.
Ulishaipoteza, nenda Zungu bwana. Nenda.
Nisikilize, samani, nisikilize, samani.
Wewe usipige magoti, naomba nyanyuke uende.
Naomba unielewe, naomba unielewe, naomba unielewe.
Sitaki laana kwa Mungu mimi. We, nyanyuka.
Naomba unielewe, samani, samani. Nafanya yote kwa ajili ya furaha yangu.
Sasa unalia nini? La. Ni mayatima hao. Haya babangu nyanyuka. Sawa.
Kweli?
Nyanyuka.
Kweli umenisamehe?
Sasa Zungu yani sio mwelewa. Twende basi nje tukazungumza. Sawa.
Sawa. Wewe
Zungu, basi kama ndo unanichukia kila siku, basi mimi nimemisi hata penzi lako. Ndio basi. Niache. Niache. Utaniumiza.
nani?
Mtu wa taka. Habari yako?
Salamu, shikamoo.
Marahaba. Nimefuata hela nani ya taka.
Sawa, lakini naomba upitie baadaye, kwa sasa hivi sipo vizuri.
Unajua wewe kijana ni mkorofi sana eh? Nimepitia wiki ya kwanza, ya pili, hii hapa ni ya tatu. Bado kila siku unanizungusha. Unajua hili jua ni kali sana. Unaelewa eh?
Naelewa mama.
Nakuomba mimi nikirudi tena hapa tutaonana wabaya. Unaona eh?
Sawa, naomba upitie baadaye.
Ndio nishakwambia hivyo.
Haina shida.
Nikirudi tena itakuwa tofauti.
Utaikuta mama.
Haya, kwa heri.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Karibu chakula.
Asante. Haya, ngoja nionje mapishi yasikilize. Kama kweli tunapeleka barua au tupeleke. Kama ni kitamu hivi.
Alafu babe, kuna kitu nataka nikuulize. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Kitu gani hicho?
Kuhusu huyu dada rafiki yake na yule mpangaji mwenzetu.
Kafanyaje?
Nashindwa kumuelewa. Kila anapopita ananiambia mafumbo. Kuna muda nikipita ananinyari. Sasa yani ni kama tunashindana.
Azifu ni mtu na mke mwenzake. Yeah. Kwa nilichokuwa nataka kujua wewe, ushaikuwa na mahusiano naye?
Mimi? Si mahusiano? Hapana. Sija kutoka naye kimahusiano. Na ningekuweka wazi.
Kweli.
Kweli. Au kuna jambo lingine ambalo tofauti na hilo pengine umeligundua?
Hamna. Hamna kitu.
Sikia nikwambie. Sawa. Unajua kwenye hizi nyumba tunazokaa huwa nyinyi wanawake mkishakuwa wawili watatu, kuna mambo fulani yanaendelea, yani ya Kiswahili Swahili fulani, yani sawa. Yani usiyafuate yale, sawa? Mimi ni wewe. Nadhani unajua jinsi gani ninavyokuthamini.
Sawa. Kula baby.
Unielewa? Sipendi uhusiano.
Agada, agada, imbembe ibaba. Karibu.
Mganga, mimi ni
Tulia, tulia. Leta mkono wako wa kushoto. Agada, imbembe ibaba. Imbembe ibaba, akada. Ita jina lake mara tatu. Ita mara tatu jina la Zungu. Alafu nipatie. Fanya haraka. Kada. Imbembe ibaba. Tayari. Sasa kinachofuata ni tiba. Akada. Imbembe ibaba. Akada. Imbembe ibaba. Akada. Imbembe ibaba. Imbembe ibaba. Hii hapa dawa. Chukua, pokea kwa mikono miwili. Sasa hakikisha unakwenda kuichoma kwenye moto. Alafu ongea maneno yako yote unayoyataka kuhusu Zungu. Unanielewa?
Sawa mganga, asante.
Usijali, lakini usisahau. Akada. Imbembe ibaba.
Yaani
baada ya kazi ni mshahara, malipo.
Hamna shida.
Sawa sawa, unaweza kuondoka.
Haya, asante.
Agada imbembe ibaba. Agada. Agada. Imbe.
Wangu tu mikuto unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Zungu. Zungu, nisikilize. Unanifanyia hivyo? Nakuomba unisikilize hata dakika chache tu.
Una kipi unataka kuongea na mimi?
Zungu, basi kumbuka hata hili. Sio siri unanione, sawa makosa nilikufanyia, ila sio hivyo unavyonilipizia.
Taratibu naniumiza, kosa kubwa laweza kwa dogo, ukiniona dharau kidogo, fikiria kidogo kidogo, utani wa mawazo msongo, basi naomba turudiane.
No.
Inaniumiza kukuona uko mbali. Zungu.
Emi.
Niache bwana.
Sikiliza, sijaja kwa ubaya.
Unasemaje?
Nimekuja nisamehe.
Wewe unakuwa sio mwelewa. Afu sipendi mazoea, umesikia?
Tafadhali nakuomba. Tafadhali naomba unisikilize.
Wewe vipi koma?
Tafadhali usinifanyie hivyo.
Nimekwambia usinishike. Oya, nitakudhalilisha sasa hivi.
Usinifanyie hivyo Emi. Usinifanyie hivyo.
Nitakuitia mwizi, umesikia wewe?
Hapana, usifikie huko, usifikie huko, usifikie huko Emi.
Wewe vipi? Hem, niache bwana mimi.
Naomba nisikilize.
Usinishike. Nimekwambia niachie. Nikikwambia niachie naomba unanielewa.
Jaribu basi kunielewa.
Iangalieni. Wewe mwanamume mzima unagombania mapenzi badala ya kuanza kupambana utafute hela unaanza kuhangaika na mapenzi.
Jaribu basi kunielewa. Emi.
Niache.
Emi,
Haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati, liwalo na liwe.
Baby, najua napokuwa mbali nakumisi sana.
Hata mimi nakumisi tena napata shida mno.
Kweli. Japokuwa tumepata muda mdogo lakini nasamini uwepo wako kwangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli. Sawa, lakini leo nimekuja na kitu fine cha surprise kidogo kwako. Sauti yako nitoa vipele vya ngozi, nikiwa naye miguuni mideko chokozi, wanaojaji kuachana kwa huyu. Nini sasa? Mbona nicheka? Ah, basi mimi sitaki imba.
Asikia sasa mimi nilikuwa nataka unajua nafanya japo bei.
Imba wewe msanii sasa. Ah ah.
Kwanza umeimba vizuri. Sasa naimba hivi. Sauti yako nitoa vipele vya ngozi, nikiwa nawe videko miguno chokozi, wanaojaji tuachana kwa wewe siwezi, na wataongea sana eti mimi nawe kuachana kuachana.
Ngozi jaji kuachana kwa. Yes.
Si ndio kwa namaanisha?
Hivyo hiyo ndio hivyo na kumbe unaijua.
Sasa nimekumbuka sababu kwa nini tusifanye mpango basi hata twende studio.
Studio mipango ipo ya kwenda studio, mipango ipo.
Ah.
Sasa ni sasa.
Pekee siku unaniambia mimi hivyo hivyo.
Sikiliza. Sawa, nisikize kwa makini. Siku zote nakupa ahadi. Sasa hivi tunafanya. Unaelewa maana ya kufanya? Yaani tunafanyaje? Tunafanya. Ah, sasa hivi hamna kuigiza, yaani tunafanya kweli. Mimi nakupeleka studio. Nipe wiki hii. Na fight na fight na pambana. Mimi mwanaume najua niingie wapi nitoke wapi na chaneli nyingi za kupata. Nitafanya issue zangu, tukipata tunaenda studio. Mimi na wanangu kibao hapo. Eh? Kuna kina Waue, kina Ako. Afu kule kuna waimbaji wengine kama wako. Kwa hiyo ukikutana naye unashangaa unapata collab, kesho na kesho kutwa Mondi Mbosso, unapata na collab na kina Lucky wapi. Kwa hiyo unakuwa unashangaa au unasemaje?
Aya sawa.
Sasa nakupeleka studio unaanza kuniangusha.
Ah.
Sawa. Lakini mimi naamini kitu kimoja. Sawa. Ah, sioni mbali, sijui kesho yangu, lakini hata tukija kutengana, nadhani tutatengana mili, lakini mioyo yetu itakuwa pamoja.
Sasa maneno gani unaongea nayo?
Ah, simaanishi kwamba nataka tutengane.
Ah, basi sitaki kusikia, achana na hizo mambo.
Kweli. Okay, sawa. Haya, niahidi kama kweli tunaenda wote. Maana wewe uchelewi, unanipeleka pale afu ukija unaishia unakimbia zako. Haya. Wangu bwana.
Baby, mbona umekaa sasa usiku? Hamna nini sasa? Na kulala usiku saa hizi umekaa, shida nini?
Hamna shida. Mimi niko sawa.
Upo sawa? Upo sawa wakati nakuona umekaa kabisa inaonekana kuna kitu unafikiria.
Hapana, sijisikii tu vizuri.
Kichwa kinakuuma.
Hapana.
Sasa ujisikie vizuri kwa kipi?
Sina tu usingizi.
Au usingizi?
Tulale.
Naliwe, liwalo naliwe, liwalo naliwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo naliwe, liwalo naliwe, liwalo naliwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Vipi, shida nini asubuhi asubuhi hivi? Kaa hapo. Kuna shida?
Kuna swali naomba nikuulize.
Swali? Swali gani?
Hivi una mahusiano na huyu dada?
Unamzungumzia yule dada jirani?
Ndio.
Hapana, sina mahusiano naye na sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Zungu, narudia tena, una mahusiano na huyu dada?
Sina mahusiano naye na sijawahi kuwa na mahusiano naye. Kipi ambacho ukielewi?
Hamna.
Ila
Hamna.
kwa sababu ukisema jambo lazima uwe na sababu. Umekaa nje unakosa amani. Shida ya huyu why?
Bwana amani. Nilitaka tu kujua. Ila siku nikija kubaini kwamba umeshawahi kuwa na huyu dada au una mahusiano naye, Zungu, utaniona mimi mbaya sana.
Sawa, lakini na mimi nasimamia msimamo wangu ule ule. Unielewa? Nafikiri utakuwa umenielewa hapo.
Utu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du.
Agada imbembe ibaba. Agada imbembe ibaba. Agada imbembe ibaba. Agada imbembe ibaba. Karibu. Nilijua utarejea. Na mambo yameenda vizuri.
Habari yako mganga?
Kama tulivyoahidiana mara ya kwanza.
Mganga, mimi nilifanya ndio vile vile ulivyoniambia, lakini naona mtu mwenyewe ndo anazidi kunichukia.
Agada imbembe ibaba. Agada imbembe ibaba. Tunabadili tiba. Nanielewa? Sasa nakupa tiba funga mwaka. Usijali, tabasamu kidogo. Agada imbembe ibaba. Agada imbembe ibaba. Ini vunja vunja na vunja vunja penzi. Hapa pokea kwa mikono miwili.
Tuliza mikono. Hii hapa. Nenda kavunje pale mlangoni kwake. Alafu kisha ongea maneno ya kuvunja vunja kila kitu kuhusu penzi lao. Kuhusu huyo mtu anayemzuia Zungu na Zungu mwenyewe. Umenielewa?
Lakini mganga, kama nikiwakuta labda wenyewe.
Hautawakuta. Nitaondoa. Nitaondoa, yani hautawakuta. Kafanye kazi yako dada, kuwa na moyo. Mtakacha uvunguni sharti ainame. Unaweza kwenda. Agada imbembe ibaba. Imbembe ibaba. Agada imbembe ibaba.
Nyo, uchawi tu. Mwanamke mzima huoni hata haya. Kweupe unaloga. Wewe ulikuwa unajitamba mtoto wa Kizigua wewe. Njoo shindane na mtoto wa Arusha. Mpumbavu wewe.
Mwenyewe babu.
Uchawi tu. Pambana bibi wewe. Onyesha mapenzi. Sijui unanielewa? Mjinga wewe.
Moyo wangu tu mikuto unanisumbua, ni mapresha juu,
Okay, sawa, tunaanza kushoot.
kuwaza na kuwazua.
Action.
Mambo vipi mtazamaji wa The Light TV? Jina langu ni The Light. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Je, unaishi kwenye ndoto yako? Leo hii niko na mdau wangu hapa. Nataka tupige naye story. Karibu ujiunge nami. Unaweza kuambia watazamaji wetu unaitwa nani?
Naitwa Daniel Kashanda.
Je, unaishi kwenye ndoto yako?
Hapana.
Unadhani ni kwa nini hauishi kwenye ndoto yako?
Changamoto za kimaisha zilisababisha nisiishi kwenye ndoto zangu. Lengo langu lilikuwa ni kuwa askari, lakini haikutimia hiyo.
Wow. Kwa hiyo ndoto yako wewe ilikuwa ni kuja kuwa askari. Kitu gani ambacho unakimisi ambacho sasa hivi hakipo kabisa?
Labda maadili. Maadili ambayo tulivyokuwa tunaishi zamani na sasa hivi kunakuwa na utofauti kidogo. Katika umri wetu sisi ambao tulikuta wazee wa kipindi hicho na kipindi hiki kumekuwa na utofauti kidogo.
Maadili kivipi? Unaweza kuambia watazamaji wetu?
Sisi zamani bana, mfano unapita barabarani hivi ukimkuta mtu mzima ana kimzigo lazima umsaidie, ukimkanya mtoto wa mtu anakuelewa, lakini sasa hivi haipo. Pakaambiwa na mzazi wake na anakuelewa, anamuelewa mzazi wake. Mtu mwingine nje ya mzazi wake hamuelewi. Kwanza ukileta masiala za kutukana za kutukana.
Una mke?
Naye
Mmedumu katika ndoa yenu kwa muda gani?
mwaka 20.
Wow. Mpenzi mtazamaji, mzee wetu amedumu na mke wake.
Ndani ya miaka 20 sio jambo dogo, kuna kitu cha kujifunza. Ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye ndoa yako?
Zipo kwa sababu mkiwa mnaishi watu wawili ambao mmekuwa katika makuzi ya tofauti, huyu kazaliwa huku, kazaliwa huku, mmekutana mnaishi pamoja, hamwezi kuishi bila kugombana. Lazima mgombane.
Sasa mzee, unaweza kuambia nini watazamaji wetu au kuwafundisha nini watazamaji wetu unapogombana na mkeo huwa unafanya nini?
Mara nyingi watakiwa wamalize masuala yao wenyewe, wasiyatoe nje ya wao wenyewe, yani wafanye maamuzi wao wenyewe, wazungumze, waelewane kuliko kutoa nje wao. Kwa sababu sasa hivi kama nilivyosema maadili yamemonyoka. Nitakapokuja kukuambia mimi habari za ugomvi wa mimi na mke wangu, basi kesho kila mtu anajua.
Okay, tunamaliza kama hivi. Dawa ya deni ni kulipa na nzuri zaidi ni kukimbia. Sijui unanielewa?
Yeah, hiyo iko vizuri sawa. Mustakabali. Unaelewa?
Yeah.
Sinaelewa. Mzee, asante.
Asante sana.
Moyo wangu tu mikuto unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua.
Chini nipite basi.
Damu
Hivi dada una akili timamu kweli? Sisi mwendo tuliotumia kutoka kule mpaka kufika hapa, na wewe mwendo uliotumia kutoka hapo mpaka hapa, hiyo dhahiri inaonyesha umedhamiria kutuzuia sisi kupita, si ndio?
Kwa hiyo mimi nilivyotoka kule mpaka hapa nilipeperuka sijatembea. Au niache kazi zangu eti nikae hapa niwatege nyinyi mnavyopita niwazuie? Hey.
Sasa
Hebu tulieni kwanza. Wewe naomba utupishe tupite. Na hesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Fanya usikii, si ndio?
Pita babu.
Fanya kitu kibaya wewe.
Waovyo.
umenimwagia maji, si ndio?
Wewe una mafuta.
Nakwambia hivi, subiri na nikupe zawadi yako.
Nipe naisubiri.
Nakwambia hivi, hizi sio stori za Alinacha wala za Shaban Robert. Hii ni live ya mimi na wewe, na huu ni mwanzo tu.
Unavyotaka nataka bwana.
Nakwambia utanijua vizuri, mpumbavu wewe.
Nikujue mara ngapi? Wewe vipi? Nenda bwana.
Agada, karibu, umefanikiwa. Imbembe baba. Niambie mambo yameendaje? Umempata zungu?
Bado.
Sio kweli bwana, umefanikiwa, sema ukweli.
Hapana, wakati navunja tu amenikuta yule mkewe.
Kuna kitu hakijaenda sawa, lakini kuna tiba ya mwisho. Hiyo ni ya mwisho ya mwisho. Tabasamu kidogo mtoto, hii tuna
Lakini mganga wewe ulisema utawaondoa, sasa mbona amenikuta?
naliwaondoa. Agada imbembe baba, niliwaondoa.
Sasa pale amefikaje?
Kuna kitu. Unataka tufanye nini tena?
Mganga, wewe ndio unajua kila kitu. Sababu toka siku ya kwanza nimefika hapa sijajielezea chochote, wewe ndio umenielezea. Sasa mimi nafikiri nitakwambia tufanye nini.
Tiba iliyobakia ni moja tu. Hiyo tiba lazima ifanikiwe kwa sababu siku zote msamaha ni mara tatu. Sasa hii ni ya tatu. Hiyo tiba ni ya mwisho kabisa, mambo yanakwenda buherere. Umenielewa? Lakini hii tiba lazima ifanyike hapa hapa leo usiku. Sijui umenielewa mtoto? Tiba inafanyika leo. Tulia mtoto.
Mganga bwana, kama tiba zenyewe ndio hizo basi.
Hapana, hii ni kidogo tu.
Ngoja kwanza nikaji.
Ukajifikiria nini mama wakati umeshafika tayari kilinge?
Bwana mganga,
Tulia, mbona unakuwa hivyo?
Mganga bwana, mimi sitaki bwana.
Tumetoka mbali. Umekuja hapa nimekupa tiba, usijali. Sawa mtoto.
Bwana mimi sitaki. Naliwe, liwalo naliwe, liwalo naliwe. Mapenzi joto navua shati. Liwalo naliwe, liwalo naliwe, liwalo.
Mambo vipi mtazamaji wa The Light TV? Langu jina ni The Light. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Je, unaishi kwenye ndoto yako? Leo hii niko na wadau wangu hapa, naenda kupiga nao story. Karibu jiunge nami. Unachokifanya unahisi ni ndoto yako?
Hapana.
Unadhani kwa nini hauishi kwenye ndoto yako?
Mimi naamini nimekrimishwa, labda mtu labda kwenda shule, labda kapata kazi hivyo yani.
Ndoto yako ilikuwa ni nini?
Bwana, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mchezaji mpira, lakini sasa hivyo haijatokea kwenye ndoto yangu, nao sasa hivi nipo kwenye bodaboda.
Okay. Umemisi nini kutoka kwa mpenzi wako?
Hapana, sijamisi chochote kabisa.
Kwa nini unasema hujamisi chochote? Inamaanisha kuwa ulikuwa umpendi?
Bwana ndugu mtangazaji, naona bora tusiongelee, maana unanikumbusha mbali sana.
Tunataka kujua hicho kitu kilichokusibu, yani kilichokufanya mpaka leo hauwezi kumisi mpenzi wako.
Yaani mimi na bora tangu kanichiti ningejua kanichiti. Lakini kitu nilifanya hapana kwa kweli.
Tunataka tujue, mimi na watazamaji, tunataka tujue kitu gani hicho ambacho wewe kinakufanya usimisi mpenzi wako kabisa.
Bwana aliweza kwenda mpaka kwa mganga, ni kwamba yeye mimi niwe chini yeye awe juu, yani kanifanya mimi niwe ng'ombe yani. Kweli mtangazaji.
Wow. Kaka. Hivi unajisikiaje mwanamke akija kukwambia nakupenda?
Kwa kweli nitajisikia vizuri. Kwa kweli nitajisikia vizuri.
Kwa hiyo naamini kwa mwanamke kukwambia nakupenda.
Siamini juu ya upendo, ila taamini juu ya kunipenda kwake, ila sitoamini juu ya upendo.
Oh, wow. Naomba uniambie, ni changamoto gani ambayo unaipitia katika kazi yako?
Bwana, changamoto ninapitia changamoto nyingi sana. Changamoto ninazopitia ni nyingi sana. Nyingi.
Unaweza kutuambia changamoto kubwa kabisa ambayo hauwezi kuisahau katika maisha yako?
Changamoto ambayo sisahau katika kazi yangu hii ya bodaboda, kuna siku moja nilimpakia mlevi mmoja hivi. Nilimpakia Magomeni Mwembe Chai hapa. Nikamuuliza unaenda wapi? Akanambia mimi naenda mbele kidogo hapo. Nikampakia tumefika Mapipa, namwambia ndo hapa. Hapana, mbele kidogo. Tunafika Jangwani, bado mbele kidogo. Tunafika Kariakoo. Nikamwambia hapa hapa natosha. Hela yangu iko wapi? Na msachi ana hata 100. Kwa hiyo chochote.
Sasa wewe ulichukua uamuzi gani?
Kafanyaje? Inabidi tu nikamwacha. Kageuza bodaboda na kurudi zangu kijiweni hapo.
Oh, wow. Narudi kwako. Hivi umeshawahi kuambia sikutaki?
Kwa kweli nilijisikia maumivu sana na moyo uliuma sana, ila sasa katika mambo yote niliona yote ni mapito tu katika maisha.
Wewe hauhisi kama mtu akikwambia sikutaki ni kama anakwambia ukweli?
Sijaamini kwa kuwa anakuambia ukweli, huenda labda mwenyewe ana changamoto zake zinazozipitia kwenye maisha hadi anaamua kufikia kuambia neno hilo, au kuna vitu vyake kadhaa ambavyo mimi siwezi kuvitimiza juu yake, ndio maana ananiambia neno hilo.
Ukitaka kujua siri za mkeo au demu wako, basi muulize bodaboda yake. Hii imekaaje?
Msemo upo na tunaishi nao, kwani sisi tunajua siri nyingi sana za watu. Sometimes mwanamke unampeleka lodge, lakini ni mke wa mtu. Hii iko sawa.
Nimeenjoy sana mpenzi wangu kusema kweli. Nimeenjoy.
Usijali, utaenjoy zaidi ya hivi.
Kweli. Yaani unajua umenipa vitu fulani ambavyo sijawahi kupatiwa kabisa katika maisha yangu. Yaani nahisi kabisa ndio furaha yangu kwa dhati.
Mbona vya kawaida tu.
Hapana. Yaani unaweza kusema vya kawaida lakini kwangu mimi vigeni. Yeah.
Usijali. Utakavyokuwa unanihitaji mimi nipo karibu yako muda wote.
Kweli. Mimi sitaki uende mbali na mimi, nataka hata tukae siku tatu hapa hapa.
Ni wewe mwenyewe sasa.
Ila mpenzi, alafu unajua kwa simu yangu imeharibika. Nimeshakwambia kwamba sina mawasiliano mazuri, si unaona hata ulipofika hapa umefika kwa shida.
Hilo swala lipo katika mawazo yangu na siku si nyingi nitalikamilisha. Si unajua dau kubwa hilo.
Naelewa.
Unataka simu za kawaida tu laki na nusu laki.
Hapana.
Sasa hata wiki haifiki.
Si unajua hata mwenyewe. Sasa usiniangushe basi. So unatoka hapo alafu unakuwa hatuelewani. Sio vizuri unajua. Sawa. Yaani nakutegemea wewe kwa hiyo hakikisha unanizingatia. Ila nimeenjoy sana. Unajua? Yeah. Unajua?
Wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena si
Emi, unataka nini? Tafadhali naomba uende.
Baby.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu